Hello, hello, ni rafiki yako tena Andrea hapa na nakukaribisha katika hii edition. Hii bwana ni a special World Athletics Marathon edition ya Believe It or Not. So thank God it's Wednesday. Na nadhani unafahamu nilikuwa naelekea hapa. Tusingeweza kufanya episode nyingine yoyote bila kumwongelea ndugu yetu ambaye ametuletea heshima kama taifa, ndugu yetu Alphonce Alex Simbu ambaye ameshinda medali ya dhahabu katika mbio ndefu za kimataifa. Kwa mara ya kwanza taifa letu la Tanzania limepata ushindi huo. Na nikaona hii isitupite, tutumie jambo hili kujifunza pamoja na tutumie pia uzoefu wa wanariadha wa mbio ndefu za kimataifa katika kujifunza mambo ambayo tunaweza tukayapata na tukayarelate kwenye safari ya mafanikio. Kwa nimekuandalia mambo sita ambayo ni mafunzo kutoka kwenye wanariadha wa mbio ndefu za marathon. Mambo sita ambayo ukijifunza kutoka kwa wanariadha wa marathon yatakusaidia sana katika safari yako ya mafanikio. Na labda ni kueleze kidogo jambo hili. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mpira wa miguu, yani soka ama football, wanafahamu kitu kinaitwa World Cup, mashindano ya kombe la dunia, lakini pia wanafahamu kitu kinaitwa Champions League. Champions League, watu wanaofuatilia mpira wa miguu wanafahamu sana hivyo vitu, hayo mashindano. Sasa kwenye hii michezo ya riadha, Olympic huwaga ndio kama World Cup, kama kombe la dunia la riadha. Na hii World Athletic Champions ambayo ndio mwenzetu Simbu ameshinda medali ya dhahabu na kuletea taifa letu sifa kubwa hii, hiyo ndo kama Champions League ya riadha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hapa tunazungumza mtu ambaye ameshinda medali ya Champions League. Kwa hiyo ni jambo kubwa kweli kweli. Sasa mambo sita ya msingi ambayo unaweza ukajifunza kutoka kwa wanariadha wa mbio ndefu ambayo yanaweza kukusaidia pia kwenye safari yako ya mafanikio. Jambo la kwanza, tambua kwamba safari yako ya mafanikio ni marathon pia, ni mbio ndefu, sio mbio fupi za mita 100 kwa mfano, ni mbio ndefu sana. Maana yake safari yako ya mafanikio itaanza kuanzia hapo ulipo sasa hivi ama pale ulipoanzia, itakuchukua miaka mingi sana. Mentor wangu mimi aliniambia kwamba safari ya mafanikio ili mtu mpaka afanikiwe humchukua mara nyingi miaka 20 hadi 30. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inabidi uwe na maandalizi ya muda mrefu sana. Miaka 20 si mchezo. Tazama watu wote ambao wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa, mafanikio ya kibiashara, mafanikio ya kimaisha tu, mafanikio ya hata katika career mbalimbali, katika taaluma mbalimbali, utakuta wale watu wameanza kufanya jambo hilo kwa zaidi ya miaka 20.